Sekta ya afya ni muhimu katika maendeleo ya nchi yoyote ile, na ndio maana serikali kila kukicha inafanya jitihada za kuboresha huduma hiyo ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki na kwa muda mwafaka. Katika kuhakikisha huduma hizo zinakidhi viwango na kwenda sambamba na mikataba ya kimataifa katika kutoa huduma bora nchini, jitihada za kuwepo uboreshaji wa sekta hiyo kwa kuwa na hospitali na vituo vya huduma vya kisasa, dawa, vifaa tiba na vitendanishi, watumishi waliobobea na miundombinu ya uhakika zimekuwa zikiendelea. Juhudi hizo za serikali katika kuipa kipaumbele sekta ya afya zimekuwa zikirudishwa nyuma pengine na watendaji wachache wasio na uzalendo na utumishi uliotukuka katika kutekeleza wajibu wao. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha London kwa ushirikiano na Kituo cha Ushauri wa Afya cha nchini Ghana unaonyesha kuwa madaktari wa nchi za kusini mwa Afrika wanatoa dawa nyingi zaidi zilizoagizwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Utafiti huo uliofanywa ukihusisha nchi 11 za kusini mwa jangwa la Sahara zinaonyesha kuwa wagonjwa wanapewa takriban dawa tatu kila wanapotembelea hospitali, ikiwa ni dawa moja zaidi ya maelekezo ya Shirika la Afya Duniani WHO. Inasemekana tatizo ni baya zaidi kwenye taasisi zinazotengeneza faida na kuchochea kuuza dawa. Tafiti zimeonya kuwa matumizi makubwa ya dawa yanasababishwa na kulazimishwa kutumia dawa, kuzidisha dozi na kuleta athari mbaya kwa mchanganyiko unaosababishwa na kuchanganywa dawa mbalimbali. Pia wamegundua wagonjwa wengi wamekuwa wakipewa dawa za kutuliza maumivu pasipo kufanyiwa vipimo na kuongeza hatari ya maambukizo yanayosababisha na kupambana na dawa. Kufuatia utafiti huo, Mawazo Pevu inaliona hilo tatizo na ndiposa tumeamua kulijadili swala hili kwa undani na kupata ufafanuzi wa kina kutoka kwa wataalamu wenyewe. Ni dhahir shahiri, mtazamaji, utataka kujua, je, kiwango cha utoaji cha dawa kilichoidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO ni kipi? Na je, ni kweli taasisi hizi zinachochea kuuza dawa nyingi tofauti na kiwango kilichowekwa na kupata faida kubwa bila kujali mgonjwa? Ni miongoni mwa mambo tutakayojadili hii leo.